Taarifa kwa umma, huu ni wito wa kujiunga na mafunzo ya JKT mujibu wa sheria mwaka 2024. Vijana wa kidato cha sita ambao wamemaliza mwaka huu kwa dokumenti hii wanaitwa rasmi kujiunga na mafunzo ya muda ya jeshi kama taarifa inavyoeleza. Jeshi la Kujenga Taifa JKT linawaita vijana waliohitimu elimu ya sekondari ya kidato cha sita kwa mwaka 2024 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria kwa mwaka 2024. Vijana hawa wanatakiwa kuripoti kambini kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Juni 2024 na kila mmoja ataenda kwenye kambi aliyopangiwa isipokuwa vijana tu ambao wana ulemavu, wao wataenda kuripoti of course katika kambi ya Ruvu. Kuna mahitaji mbalimbali ambayo vijana wanatakiwa yabebe yakiwemo yafuatayo: bukta ya rangi ya dark blue, t-shirt za rangi ya kijani, raba za michezo zenye rangi ya kijani au blue, shuka mbili za kulalia zenye rangi ya blue bahari, soksi ndefu za rangi nyeusi, nguo za kuzuia baridi kwa waliopangiwa mikoa yenye baridi, tracksuit ya rangi ya kijani au blue, nyaraka zote zinazohitajika katika udahili wa kujiunga na elimu ya juu zikiwemo cheti cha kuzaliwa, vyeti vya kuhitimu kidato cha nne. Nukta hii ni muhimu kwa sababu muda wa kuomba vyuo itakuwa ni kipindi ambacho watakuwa kambini vijana hawa, kwao ni muhimu kujiandaa na dokumenti hizo. Nauli ya kwenda makambini na kurudi nyumbani. Orodha kamili tutaiona katika website hii na nitaweka linki kwenye video hii chini kuwaonyesha listi ambayo actually JKT watakuwa wameshare na nyie. Lakini pia kila kijana anaweza akatafuta jina lake amepangiwa wapi kupitia simu kama screen inavyoeleza hapo, na bila shaka kwa njia hiyo pia mwanafunzi atapata detail ya wapi amepangiwa, na tushajua kwamba wanatakiwa kuripoti tarehe 1 mpaka tarehe 7 Juni. Taarifa hii ilisomwa pia na uongozi wa jeshi kama tutakavyosikia kwenye video hii. Taarifa hii ikitolewa na Mkurugenzi habari ya mahusiano makao makuu ya jeshi tarehe 24 Mei 2024. Tumsikilize kiongozi akijaribu kuelezea wanafunzi wote kwa pamoja tukipata taarifa hii rasmi. Ndugu wasikilizaji, video ni kama ilivyo hapo.
Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2024. Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita mwaka 2024 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 7 Juni 2024. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yaani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo mkoani Pwani ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Aidha, majina hayo pia yanapatikana kupitia simu ya mkononi kwa mtumiaji kupiga USSD code nyota 152 nyota 00 reli, kisha atachagua namba 8 elimu ikifuatiwa na namba 5 JKT, ambapo mtumiaji ataingiza namba ya shule aliyosoma ikifuatiwa na majina yake matatu. Kisha mtumiaji ataonyeshwa kambi alilopangiwa na mahali ilipo. Huduma hii inapatikana kwa watumiaji wa mitandao yote ya simu nchini. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anawakaribisha vijana waliohitimu kidato cha sita mwaka 2024 ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao.
Ndio taarifa ambayo tumeipata, vijana wa kidato cha sita wakiitwa rasmi kwenda kuanza mafunzo. Ni muda sasa wa vijana hao kwenda kufanya juhudi za kuwa wazalendo rasmi wa nchi hii kwa kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa ukamilifu mafunzo ambayo wataenda kuyashiriki. Mpaka muda mwingine, kama ndo mara kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe kwenye channel. Niwatakie maandalizi mema vijana wa kidato cha sita ambao wataelekea kwenye mafunzo ya jeshi. Asanteni sana.